Tuongee na bakubwa yote ya baaskari kwa sababu ya kubasa. Nataka kuambia wananchi kama tunakuwa na tuko ndani ya vita na mkubwa wa province, wa region yetu kama vile General de Brigade Eddy Kapend anatuambia tuongee na bakubwa yote ya baaskari kwa sababu ya kubasensibiliser juu ya kila mtu ajue kama tuko muvita, batu basilale busingisi, balamuke, na population yote inapashwa kulamuka juu ya kudénoncer. Population inapashwa kucollaborer na majeshi yetu. Musichunge maadui mu manyumba yenu. Kama unaona mutu eko suspect, hapana kumuchunga, kuya udénoncer. Milango iko wazi, unaweza kuya kuma bureau ya Sekas au ku bureau ya region militaire, tutakupokea, utatuambia na usiogope. Na ndio maana tulisema kama majeshi nayo inaweza kubadilika kupitia tabia yabo, na waraia nao pia wanaweza kubadilika kupitia tabia yao, sababu ni habari ya nchi yetu ya Kongo. Tunapaswa shebote kutumika pamoja juu ya kupiganisha adui. Ndio maana tunaomba kila mtu afungule macho na asichunge adui ndani ya nyumba yake mwenye anaweza kumnyanyasa na kumfanya mubaya.
Munaweza kuleta adresse ya bureau ama namba ya watu wanaweza kufuata ili waanze kumita.
Watu wanaweza kufika hapa kukaa Mvangu ku bureau ya Sekas provincial au ya regional. Wakafika pale wanatuambia, tutawapokea na wasikuwe na wasiwasi wala wasiogope, sababu leo ujumbe mkubwa ilikuwa ni ya jeshi kuishi pamoja na raia. Tunapenda turudishe ile ndoa yetu, mariage ya kusema kama raia na jeshi wanaweza wakaishi pamoja tena, na njoo ile nyewe tuko nayo kabisa hapo. Tunataka waraia watupatie ile wanaita confiance, na sisi tunapenda turudishe ile mapendo kwa raia, kusudi raia yo comprendre que tuko pale juu ya kubachunga, haiko juu ya kubanyanyasa, na raia ikuwe kudénoncer matabia yote mbaya mbaya ya majeshi yenye iko nafanyika. Njo vile tunasema.